Na sasa maana yake nini? Ndio tunachosema tuzungumze taratibu. Tunaelewana?
Hichi kitukufu. Lakini kwa kipekee nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha ndani ya miaka 5 iliyokuwa mizito na migumu kwelikweli katika kuhimili na kukiendesha chama. Mungu ni mwema, tumsifu Mwenyezi Mungu na tumtukuze. Ndugu zangu wanachama na viongozi wa Chadema, muliniamini nikawaaminisha. Niliwaheshimu mkaniheshimisha. Niwashukuru sana kwa kipindi cha miaka 5, mashirikiano yenu na kuniunga mkono kwenu ndiko kulikofanya chama hichi leo tukawa hapa. Pongezi kubwa ziko kwenu, kwani ufanisi na utendaji imara ambao nimeupata mliowezesha ni nyinyi. Leo sifa inayojengeka kwa kiongozi yoyote kwenye Chadema si kwa sababu ya kielimu yake, si kwa sababu ya umaarufu wake. Umaarufu huu umejengwa na wanachadema. Natembea kifua mbele, natembea nikiwa na uhakika, natembea nikiwa na furaha. Hii yote si nguvu zangu, si elimu nilionayo, ni thamani na heshima niliyopewa na Chadema. Leo hii nikiamua kwenda kinyume nisikiheshimu chama.
Sikiliza. Sikiliza. No, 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 sikiliza, nisubiri basi. Tutazungumza kwa niaba. Tutazungumza kwa niaba. Tutazungumza, hakuna kinachoshindikana. Lakini ukianza kuniambia hatutoki, hatutoki, na sasa maana yake nini? Ndio tunachosema tuzungumze taratibu. Tunaelewana? Tunachosema
Hichi kitukufu. Lakini kwa kipekee nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha ndani ya miaka 5 iliyokuwa mizito na migumu kwelikweli katika kuhimili na kukiendesha chama. Mungu ni mwema, tumsifu Mwenyezi Mungu na tumtukuze. Ndugu zangu wanachama na viongozi wa Chadema, muliniamini nikawaaminisha. Niliwaheshimu mkaniheshimisha. Niwashukuru sana kwa kipindi cha miaka 5, mashirikiano yenu na kuniunga mkono kwenu ndiko kulikofanya chama hichi leo tukawa hapa. Pongezi kubwa ziko kwenu, kwani ufanisi na utendaji imara ambao nimeupata mliowezesha ni nyinyi. Leo sifa inayojengeka kwa kiongozi yoyote kwenye Chadema si kwa sababu ya kielimu yake, si kwa sababu ya umaarufu wake. Umaarufu huu umejengwa na wanachadema. Natembea kifua mbele, natembea nikiwa na uhakika, natembea nikiwa na furaha. Hii yote si nguvu zangu, si elimu nilionayo, ni thamani na heshima niliyopewa na Chadema. Leo hii nikiamua kwenda kinyume nisikiheshimu chama.
Sikiliza. Sikiliza. No, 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 sikiliza, nisubiri basi. Tutazungumza kwa niaba. Tutazungumza kwa niaba. Tutazungumza, hakuna kinachoshindikana. Lakini ukianza kuniambia hatutoki, hatutoki, na sasa maana yake nini? Ndio tunachosema.
Sema tuzungumze taratibu. Si tunaelewana?
Hichi kitukufu. Lakini kwa kipekee nimshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha ndani ya miaka 5 iliyokuwa mizito na migumu kwelikweli katika kuhimili na kukiendesha chama. Mungu ni mwema, tumsifu Mwenyezi Mungu na tumtukuze. Ndugu zangu wanachama na viongozi wa Chadema, muliniamini nikawaaminisha, niliwaheshimu mkaniheshimisha. Niwashukuru sana kwa kipindi cha miaka 5, mashirikiano yenu na kuniunga mkono kwenu ndiko kulikokufanya chama hichi leo tukawa hapa. Pongezi kubwa ziko kwenu, kwani ufanisi na utendaji imara ambao nimeupata mliowezesha ni nyinyi. Leo sifa inayojengeka kwa kiongozi yoyote kwenye Chadema si kwa sababu ya kielimu yake, si kwa sababu ya umaarufu wake. Umaarufu huu umejengwa na wanachadema. Natembea kifua mbele, natembea nikiwa na uhakika, natembea nikiwa na furaha. Hii yote si nguvu zangu,